Wala hakijulikani kitaisha lini. Kizaazaa kimeingia nyumbani, wala hakijulikani kitaisha lini. Ndani ya nyumba taishi namna gani? Kiwa nyote ndugu moja hamuelewani. Ndani ya nyumba taishi namna gani? Kiwa nyote ndugu moja na hamuelewani. Shakanya sana wanangu, una mengi ulimwengu, wengine si wanawake, waliumbwa na mikeke. Munapokwenda sokoni, wanangu kweni makini, mukiwaleta nyumbani, tufurahie nyoyoni.
Yong. Love. Nenda kaangalie bafu kama kuna mtu aoga. Maana sitaki nienda alafu nirudi tena chumbani.
Ni bwana, mambo kusumbula sumbula mimi siyataki. Kila siku nakwambia tafuta nyumba tuishi pamoja, lakini unaona lazima uishi na mamako. Choo kimoja, bafu moja, watu chungu nzima. Tafadhali wewe ukae ukafanya haraka, mume wangu atachelewa kazini. Wewe Rambo, toka huko, mume wangu achelewa kazini. Ala, kwani ugani? Kama kwaga ni usafi sio ungechafuka.
Anisa, ni heshima gani hiyo kumsimamia mume wangu nje ya bafu?
Yamchelewesha mume wangu kazini. Kama bafu ni moja siyafanya haraka.
Anisa, una nini na mume wangu eh? Kila siku wewe lazima utafute sababu ili mpate kugombana. Eh? Mume wangu anaingia bafu hata dakika 10 hazijafika. Ikiwa mume wako alikuwa ataka aende kazini mapema, angelirauka.
Mama, siwamsikia maneno ya Latifa.
Yaani tafadhali utoke. Ah, shatoka kamtoe mumeo uje muoge kama mtaoshana kama mtafanyaje.
Liangalie vile. Leo una watu wakijibizana makelele asubuhi.
Ndio maana yake.
Shobo.
Ovyo. Ma, acha nikusaidie mpelekee sebuleni.
Msikiza Latifa, mume anatoka kuoga sasa hivi. Eh? Nenda ndani kwanza, pengine kuna kitu atataka.
Hata usihofu mama. Nishamwekea kila kitu. Si wayaona mambo ya Anisa wewe.
Mimi anipita hapa hata zile salamu hakunipatia. Sijui huyo Anisa tutetea nini?
Usijali mama. Mimi niko na wewe.
Sana.
Shakanya sana wanangu, una mengi ulimwengu, wengine si wanawake, waliumbwa na mikeke. Munapokwenda sokoni, wanangu kweni makini, mukiwaleta nyumbani, tufurahie nyoyoni. Shakanya sana wanangu, una mengi ulimwengu, wengine si wanawake, waliumbwa na mikeke. Munapokwenda sokoni, wanangu kweni makini, mukiwaleta nyumbani, tufurahie nyoyoni. Kizaazaa kimeingia nyumbani, wala hakijulikani kitaisha lini. Kizaazaa kimeingia nyumbani, wala hakijulikani kitaisha lini. Ndani ya nyumba taishi namna gani? Kiwa nyote ndugu moja.
Ha ha. Baby biwe. Alikwambia ndio nguo zangu bila ruhusa ni nani?
Naziona zinkauka ndio maana nikaziondosha kwani kuna ubaya?
Kuna ubaya, mimi sipendi mtu yote ashike nguo zangu aondoe bila ruhusa. Sitaki. Latifa, mimi sikuamini. Najua umeshika nini mbona ukashika nguo zangu? Wewe maana siku hizi na mavi yako naona unyo unyo, sijui umenipangia nini?
Hizo ni fikira zako, tukupangie nini? Kwani mimi na wewe toshea mume mmoja? Anisa, kwa nini unanibagia nguo yangu chini?
Ulikuwa semaje?
Nilikuwa nasema nini?
Sasa mwapigania nini nyinyi? Hebu enda Hebu twende.
Tamuonesha mimi. Aanze kumchezea mume wake akili mimi mume wake.
Ah. Wanipiga mimi. Sasa mimi nitaonyesha kwa mimi ni Anisa Mkweli. Nitawatingisha naonyesha vizaza vangu humu ndani.
Sikiza Ram. Ongea na mke wako, mwambie aache kumchotora chotora mke wangu, asikia?
Sasa brother, ndo nizimia runinga kwa ajili ya mambo ya kipumbavu.
Oh, naongea upumbavu sio?
Ni upumbavu ono.
Haya, amchokoze tena mke wangu ndo atajua vile nitakavyomfanya mimi.
Sikiza brother. Kama mimi ni bwege nitanyamaza. Jambo lote utakalomfanyia mke wangu na mimi nitamfanyia hivyo hivyo. Isitoshe nataka ufahamu mimi ndugu yako mkubwa. Sijawahi kumkosea mke wako hata siku moja. Kwa nini yeye ananikosea mimi heshima?
Kwenda. Wewe mwenyewe umekala kichwani na mke wako utaniambia nini wewe? Utaniambia nini?
Wasemaje Stingo?
Unataka kunipiga? Unataka kunipiga? Nipige basi.
Inga wewe. Mpaka nguleta chakula, hujakula nini sasa hapa?
Anisa, mavi haya.
Babake amemletea pizza. Alafu akileta chakula naye atakula hiyo pizza.
Si wewe utakula? Wewe utakula. Hebu nisikize Anisa. Kwa nini wewe ndo mbaya hivi? Kwani huyu mtoto hafai kula chakula changu? Huyu ni mjukuu wangu Anisa.
Kwa hiyo
Hujasikia? Kwa hiyo anakula chakula changu, hichi ndicho babake kilichomkuza mpaka ukampata wewe. Ala? Kwa hivyo hichi chakula huyu pia atakula, ni mjukuu wangu pia mimi. Kwa nini wewe mtoto una roho mbaya hivi? Mwangalie kichwa katunguja mbichi. Sijui kwa nini mtoto huyu, hata sijui. Ah.
karibu.
Asante.
Vipi wazazi nyumbani hawajambo?
Wazazi ndo hivyo, mama mgonjwa, mdingi naye alikadhalika pia naye mgonjwa. Sasa mimi nilikuwa nakuja hapa unipigie hizo ngapi ngapi, au sio? Nimpeleke Madha Coast Generali, mdingi naye nimpeleke Mlaleo Primary.
Mlaleo primary.
Aitwaje hapo hapo Mlaleo CDF.
Pale mlaleo.
Sasa mimi ndo nakuja ujio wangu, uniangalie hizo ngapi ngapi dadangu, hatuna mpa kukimbilia.
Mimi nilikuwa napanga kesho nije nasalimia wazazi, alafu kabisa mimi nitapeleka hospitali.
Oh.
Lakini nitachukua nauli leo, nitakusaidia.
Barida barida taslimu.
Shika.
Sasa hii hapa nauli tu hii hapa, kama vipi wajua msafara ule mwanangu, au sio? Safari hatua dadangu, nipe hizo ngapi ngapi basi za njugu njugu na nini.
Wewe ubaya wasumbua wewe. Wajua mimi sina kazi. Ha?
Usimaindi dadangu, usimaindi.
Shika bwana. Mimi sina pesa zingine.
Haina noma, nakulavuka dadangu, na kumind, unajua ni kinoma noma, na kumind safi tu. Sasa dadangu mimi bora nsepe, maana si mkaaji. Sawa dadangu.
Alafu mbona jikuna kuna hivyo na nini?
Dadangu, sio kama unavyojua kijijini kuna mbu kibao.
Barida.
Mke wangu siku zote nakwambia macho yangu hayakukosea kupata wewe.
Kabisa.
Kila ninachotaka wanipa. Tafute nini ingine?
Basi ndo nakwambia hazijatimia.
Nitahakikisha vidole vyote mvichafue. Isitoshe na shingo, dhahabu, lulu na kila kitu. Mwaka huu watu wa mtaani watajinyonga. Hey. Cheza na Rambo.
Halo. Mashallah.
Eh? Bado basi, hizi ni trailer, kuna movie yaja.
Wafanya nini hapa? Toka. Kweli. Kweli, kweli.
Wewe unafukuza biba.
Si ulisema sije kwetu?
Sana msukume.
Halo.
Mimi ndo mwenyewe Rambo.
Watasemwa.
Hey.
Una nini mbona lia?
Anti Anisa animinya chafu.
Atakufinya tu bure.
Habiba ilikuwa simama hapa mlangoni kwetu na mimi nilikuwa natoka. Sasa nikamuona, nikamwambia si mamako anguambia usiingie hapa huku chumbani kwetu, ndo nikamsukuma.
Hana.
This is too much now mke wangu.
Kaa.
Ni lazima nikamkomesha Anisa, ni lazima.
Mume wangu.
Niache, amezidi.
Mume wangu, hebu kaa. Wenda wapi? Haya mambo ya watoto. Wenda wapi? Eh?
So umemwona mume wa Anisa alivyoniambia? So ulimuona?
Stingo ni mdogo wako. Na wewe ndio mkubwa. Isitoshe, Shamim pia ni mshari. Mume wangu.
Lakini ni lazima nimwakifisha, asinipigie mwanangu ovyo ovyo.
Punguza munkar.
Sipendi kabisa kupigiwa mwanangu.
Sawa, tulia. Punguza munkar mume wangu.
Tuharibia na mudi tu.
Kizaza kimeingia nyumbani, wala hakijulikani kitaisha lini. Kizaza kimeingia nyumbani, wala hakijulikani kitaisha lini. Ndani ya nyumba taishi namna gani? Kiwa nyote ndugu moja hamuelewani. Ndani ya nyumba taishi namna gani? Kiwa nyote ndugu moja na hamuelewani. Shakanya sana wanangu, una mengi ulimwengu, wengine si wanawake, waliumbwa na mikeke. Munapokwenda sokoni, wanangu kweni makini, mukiwaleta nyumbani, tufurahie nyoyoni. Shakanya sana wanangu, una mengi ulimwengu, wengine si wanawake, waliumbwa na mikeke. Munapokwenda sokoni, wanangu kweni makini, mukiwaleta nyumbani, tufurahie nyoyoni.
Rambo mwanangu,
Na mama.
nyote wanangu mngekuwa hivi, nyumba hii ingekuwa na baraka na utulivu sana.
Mama kweli 100% mzima. Sisi mama hatuna tatizo. Mimi na mke wangu. Pia sisi tunahitaji kuwe na amani na faraja hapa ndani ya nyumba. Lakini mama, ongea na mwanao Stingo pamoja na mke wake mama. Wao ndio wanaleta kasheshe katika hii nyumba mama.
Shemeji. Watu wote waniseme, hata wewe pia shemeji uniseme. Najua mimi sipendezi katika nyumba hii. Lakini mama, wewe ndio kutuweka sisi pamoja. Lakini usitenganisha kabisa.
Mimi nawatenganisha nyinyi na wanangu. Nyinyi mlioolewa ndio mwanitenganisha mimi na watoto wangu. Kwanza wewe umenifungia mdomo, hutaki hata kunisalimia. Najua unipangia nini.
Lakini mama, ingelikuwa ni mwanao Tamila, ungemfanyia unavyonifanyia mimi.
Wewe tena usimtaje Tamila hapa eh? Usimtaje kabisa. Tamila ni mwanangu, jeuri, fidhuli, lakini hajanifungia mdomo.
Wewe ni wa kunibembeleza mimi, sio mimi nikubembeleze wewe. Wewe umeolewa na mtoto wangu ati. Mimi nataka nikubembeleze wewe, natafuta nini kwako?
Mama. Asante sana mama. Yaani mke wa Rambo waweza kumbembeleza lakini wangu huwezi.
Sikiza Stingo, nyege za kunyegezana mwanangu. Mke wa Rambo ananituliza mimi, ananitii. Huyo mkeo wa kunifungia mimi mdomo. Wala?
Sawa. Mimi naondoka na mke wangu basi. Naachia nyumba yenu hii.
Nenda.
Nipe tano brother, nipe tano. Utafanya jambo la busara sana ukihama hapa nyumbani.
Makosa, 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 makosa. Nyi watoto acheni mzaha.